Sisi Waislamu mtakiwa asifurahi Muislamu kumpiga Irani,
Hana maarifa ya elimu. Kuna watu wengine wanapenda kujipendekeza kwa watu. Utasemaje kwamba msifurahie bwana?
na hatuwezi kufurahia sisi kupigwa Irani. Sijui umeeleweka lugha yangu vizuri? Na siku Irani imeondoka itafuata nchi nyingine wa Sunni, utafurahia wapi sasa? Amalizia hivi sio? Washalamba Iraki, washalamba Libya, washalamba, watakuja kumlamba nchi nyingine ambayo Sunni, Saudia, Pakistani, Turkia, hao nchi wa Sunni. Sasa tufurahii, lakini hatusemi hatufurahii kupigwa Irani kabisa.
Tusifurahi kwa lipi? Kwa sababu zipi? Ha? Sisi tuna wala na Shia. Wao la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Wakipata fursa ya kuwaua ahli sunna wanawaua. Mambo yako wazi, mbona ulimwengu uko wazi? Sisi tuifanya tujitoa akili. Mambo yako wazi. Nataka kuambia jambo moja. Mwaka 87. Mwaka 87. Na alhamdulillah lile jambo lilitukio lilitokea katika kipindi cha Hija. Kamera zile zilichukua lile jambo, tukio zima. Kwanza wakija mahujaji wa Kiirani kutoka Irani, wakija wanakuja na mapicha ya Khomeini, wafanya maandamano, wafanya fujo. Sasa kuna mwaka waliamua wafanye maandamano. Wanatoka Mina wanakuja na maandamano makubwa. Jambo la ajabu, wakawa wanawadunga wale askari visu. Wanachoma mapikipiki yao, magari, mpaka tokea fujo sana. Mpaka wakalazimika mahujaji wa nchi nyingine kutoka Afrika, kutoka wapi, mbona hawa wanaua watu wa askari? Wakaingilia kati, mapigano yakaanza sasa, mahujaji kwa mahujaji pamoja na askari. Zaidi ya watu 400 walikufa kwa fujo walizosababisha Irani, kwa sababu wataka haramu waichukue wao. Haramu nyinyi mtaka kuchukua haramu ifanyeje? Haramu ya Makka ichukuliwe na Mashia, au Al-Madina ichukuliwe na Mashia, wafanyeje? Mbona watu hawana ghera na dini ya Allah? Wewe unataka tukane Abu Bakar kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au watukane Umar katika mimbari ya haram ya Makka? Mbona nyinyi hamna ghera na dini yenu? Dini yenu nyinyi mnafuata dini gani? Mpaka usema hiyo sisi tusifurahi, sisi tunafurahi madhalimu wanapomalizana. Wamalizane tu. Kwa hiyo huyo anasema kwamba tusifurahie, wajua kuna khilafu. Khilafu zipi? Utakufurahisha watu, utafuta majority na nini? Kama hujui kitu kaa kimya, usizungumze. Usizungumze usichokijua bwana. Tarikhi iko wazi na mambo iko wazi. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala aliandika risala moja nzuri, Ilhadu al-Khomeini fi ardhi al-Haramain. Kitabu kizuri, kisome uone matukio yanayofanyika. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah.